Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sijafurahi, lakini ndio hivyo. Amefunga, nadhani uwanja ulikuwa happy. So ni kitu ambacho tayari timu ilikuwa imeshapata ushindi, tulikuwa tuna enjoy, tuna relax. Na wao Mali wameingia, amepata goli. Sikufurahi kupata goli lingine kwa sababu nilikuwa sitaki wafunge magoli, lakini basi kwa sababu tumeshashinda mchezo, nadhani ilikuwa sawa.
Msimu uliopita timu Kiba iliibuka ushindi, msimu huu SAMATTA tena unakuja kuchukua ushindi wako. Ni kitu gani ambacho mmekipanga katika msimu huu mkasema hapana, haiwezekani kila siku ALIKIBA uchukue hiyo heshima, leo tena anakuja kuchukua msimu, anakuja kuchukua heshima yako?
Mimi siamini kama msimu uliopita alishinda kwa haki, kwa sababu alienda kushinda kwenye penalty na ni kitu ambacho tulikuwa hatujakipanga. Sijawahi kumfunga kwenye penalty, mimi namfunga dakika 90. Kwa hiyo msimu uliopita sikubali kwamba yeye alishinda, tunamwachia, lakini msimu yote mimi nahakikisha kwamba namfunga na kila mtu analifahamu hilo.
Katika chaguzi zenu za vikosi, nafikiri ni sijui njia gani huwa ambazo mnazitumia zaidi, kwa sababu kikosi chako wewe wamehusika wachezaji wengi zaidi. Ukiangalia kikosi cha kina ALIKIBA kama walikuwa wanafanya masiara na wasanii na kila kitu, pengine wewe ukawa unajipanga kabisa ukasema oya, msimu huu sasa hivi lazima kiwake, nachagua wachezaji wanaweza kazi.
Timu yao mbovu siku zote. Na mimi sikuwa na kikosi chote. Wachezaji wengi walipata udhuru na hawakuweza kuhudhuria hapa. Lakini timu yao siku zote ni mbovu na kuwafunga ni jambo ambalo nitegemea kila wakati tunapochagua vikosi.
SAMATTA ni kama vile mlikuwa serious sana tofauti na wao.
Hapana, hapana, hatukuwa serious. Haikuwa hivyo.
Ila nini ambacho
Nadhani wao ndio walikuwa serious zaidi kuliko yetu sisi. Sisi tulikuwa tunacheza, tuna enjoy na tunatafuta magoli. Kwa hiyo hatukuwa serious.
kikosi kimejionyesha.
Na kikosi ndio hakuna wachezaji ambao unasema hawakuwepo katika misimu iliyopita. Wachezaji wengi ni wale ambao mimi nawatumiaga misimu yote. Na matarajio yangu misimu yote ni kwamba kuhakikisha kwamba napata wachezaji wazuri ambao wanacheza mchezo huu na kupata ushindi. Kwa hiyo hakukuwa na userious ya kwamba lazima tuchague wachezaji fulani, ni wale wale ambao wanajirudia, lakini ushindi ni kitu cha kawaida kwa timu SAMATTA.
Hatimaye umepata mchezaji ambaye amefunga hat-trick. Haijawahi kutokea kwenye misimu yote. Unazungumzaje hili kwa Abdul Sop?
Mimi nasema apewe pongezi zake, tumpe maua yake, amefanya kitu kizuri, ameisaidia timu SAMATTA kupata ushindi na ni mchezaji mzuri, kila mtu anamjua. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwa yeye kufunga hat-trick.
Nini kimekufurahisha kwenye msimu huu wa Samakiba Foundation?
Kilichonifurahisha zaidi ni umoja wa watu kuja kushirikiana nasi. Watu wengi wamejitokeza, watu wengi wameamua kuchangia vifaa ambavyo vilikuwa vinatakiwa, lakini tumeona ongezeko la wasanii wa muziki kuja katika kusapoti mchezo huu. Kwa hiyo na nimefurahi kuwaona wanamuziki wengi wanakuja, kwa sababu sio fani yao, lakini wanakuja kujoin nasi katika kuhakikisha kwamba tunaendeleza mbele gurudumu hili ambalo tunalipambania siku zote.
Mmemrudisha kocha Julio, hatimaye mmepata ushindi. Alisema Makanjanja waliingilia kati swala lake.
Kocha Julio siku zote ni mmoja wa timu SAMATTA, aidha yupo au hayupo. Sometimes anapata udhuru, lakini nimefurahi kumpata tena msimu huu na amepata ushindi kama ambavyo aliahidi. Kama wengi mlikuwepo katika press ya jana, alisema kwamba asipopata ushindi atatembea uchi kutoka hapa mpaka Mbagala. Kwa hiyo hilo limeshindikana kwa sababu amepata ushindi. Asante sana.
Bongo. Bongo. Anapenda kuchangamsha genge tu.
Lakini pia anasema kwamba wewe unapewa pesa na Paula, sio kwamba Paula anachukua pesa zako.
Sisi tupo kwenye mahusiano, kwa hiyo hakuna ambaye anamtegemea mwenzie 100%. Kwa hiyo tunasapotiana kama kuna issue kusapotiana. Yes, mimi najiweza naye mwenyewe anajiweza na biashara zake. Tuko sawa.
Okay, Marioo, next time to Mtoto Badi, I mean Nation na ALIKIBA game yenu.
Yeah. Tutacheza, tunawafunga sana. Tutacheza na namba 7 yangu hii hapa Chino Kidi.
Yaani leo sijaingia, nilimwambia mchezaji wangu ingia nipatie goli moja, kwa sababu sisi ndio tuwaga tunawafunga, na nilijua uokozi lazima utokee. Nadhani you see wenyewe mmeona pale goli la akili nyingi kama Holland. Okay.
Anaongea kocha huko changu mazoezi.
Naam, vijana wangu hawa hapa Bad Nation Team. Nadhani mazoezi ya kwenda bure hata kidogo. Maelekezo niliyotoa yamefanyika.
Nimefurahi.
Sasa next time mtamwona pia kijana Chino akiingia, sijui itakuwaje.
Nimefurahi sana.
Marioo, neno moja kwa ALIKIBA, since wewe ndio uliokoa timu yake, angalau umewaheshimisha kwa goli moja.
Yeah.
Neno moja.
Mimi namshukuru na ni kaka yangu, ni mtu ambaye niko naye muda mwingi, nafurahi kupata nafasi ya kuwa na yeye kwa sababu ananishauri vitu vingi. Tumefanya muziki. Chukua maneno yangu nakwambia, tuna ngoma yetu ya kwa ameshirikisha ikitoka, hakuna ngoma itakayotoka.
Haya?
Yeah.
Haya noma.
Nashukuru, nimefurahi, asante sana.
Uchambuzi wa mpira ni